Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa viumbe vyote, atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, bali sio mwingine ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Onyi Talema Buza, aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Leo hii nimewaletea mada nzito sana sana, watazamaji wangu, ambao naomba ukuwe na usikize kwa makini sana. Huo tungule ambao umeona hapa, ambao naonyesheni mbele yenu, ni tungule hatari sana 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 kwa maswala za kesi, kinga, kupoteza miji, kukinga boma, kurudisha mtu na msekule aliyechukuliwa na msekule. Naam, ukiwa mgeni kwa hii channel yangu, naomba subscribe ndio mtu wa kwanza wa kupata mada zangu nikitia mtandaoni. Ushare kwa watu wengine ili pia wapate elimu waweze kujisaidia, usiwe mchoyo. Ukiwa ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba tunakufanyia uwe nje ya Afrika, ndani ya Afrika, dawa tunatuma nchini kote ulimwengu. Ukihitaji dawa zetu unaweza kunipigia kwenye nambari za simu zenye zipo hapo chini. Unaweza na kuwasiliana na mimi kwa nambari za WhatsApp, na kuwa kila mara kwenye WhatsApp namba zangu zinakuwa kila mara kwa mara. Haya, wacha tuendelee na masomo. Huu tungula ambao nimeuleta hapa imechanganywa baadhi ya dawa mengi sana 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 sana. Umechanganywa moyo wa humba aliyegongwa hapo hapo, imechanganywa kinyonga ambayo imekufia kwenye mti kama umeishika, imechanganywa gamba la nyoka, imechanganywa dawa mwingine ambao unaitwa mwitaita, imechanganywa na mtama, umechanganywa na dawa nyingine pia ambao unaitwa kifa uongo, imechanganywa na funja hamri, inachanganywa na samaki ambao inaitwa shilonge, inachanganywa. Yaani hii dawa ni hatari sana. Zimechukuliwa hizo dawa zote, mchanga wa njia panda, mchanga wa soko, mchanga wa polisi, mlango mbao mlango wa gereza, fimbo la kipofu, zote zimechanganywa hapo. Sehemu za siri ya mzee Kobe. Sasa hii dawa nitawapeni mafunzo kidogo ambao jinsi ambavyo inatumika. Kama wewe upo na boma yako unasumbuliwa na wezi, unasumbuliwa na wachawi, hii dawa hapa ni zindiko kubwa la wachawi na inapoteza miji. Unaweza kinga nao boma lako, mwizi akija anakuta bahari. Unaweza tena kukinga nao boma lako, mchawi akiingia kwenye boma anakatalia hapo hapo, anasema kila ambacho imeileta. Ukiwa na mtu wako ambao alipotezewa na msekule, pia unaweza itumia kwa kumuita kwa muda wa masaa 24 atakuwa amefika. Kwa wale ambao wamechokeshwa na uchawi na kurogwa, pia unaweza jichanja nayo kwa kujikinga. Wale ambao wako na kesi kotini, pia unaweza itumia kwa kumaliza kesi yako kotini kwa kutumia kitambaa mweusi ambao umetupwa, alafu unaifunga kwenye hilo dawa, unaenda kwenye kaburi ya mtu aliyofariki ukisema, naomba kesi yangu izime na inyamaze, nyavo hii maiti inavyonyamaza kwenye kaburini, na hiyo kesi hata itakuwa nzito kiasi gani itatupuliwa mbali. Kwa maelezo zaidi unaweza kunitafuta kwenye nambari zangu za simu. Ukihitaji madawa pia za maradhi mbalimbali, kuna tatizo lolote unaweza kunipigia. Asanteni watazamaji wangu wa channel ya YouTube. Mungu awabariki Waislamu wenzangu katika imani.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.